Moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Fatma Chidagaya.
Naam, shukran sana Clement Masombo akiwa anatutokelea moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri akiturushia hapa kaunti ya Nairobi. Mimi niko kwenye bustani ya Jeevanjee na nataka tu tuangazie, nitangamane tu na bunge la wananchi, tuangazie swala hili ambalo limekuwa sasa kama mwiba kwenye miguu ya wananchi, swala la usalama. Tukiangalia hili tukio la Homa Bay ambalo lililotokea hivi juzi, limeacha makovu, makovu ya damu, makovu ya mauaji, vile vile na makovu ya uharibifu. Mtazamaji, watu wanne wamefariki, akiwemo mmojawapo ni afisa wa polisi. Wengine wa saba wanauguza majeraha makuu hospitalini na wengine takriban 54 wakiuguza majeraha mbalimbali maeneo tofauti. Hebu mtazamaji, tafakari idadi ya hawa watu wanne wamefariki, watu ambao waliamka asubuhi na shughuli zao na afya zao, wakashambuliwa na mapanga na vifaa butu na hatimaye kufariki. Wengine saba wako hali mahututi. Huku mamlaka ya kuchunguza malalamishi dhidi ya polisi IPOA ikiwa haijapeana msimamo wazi kuhusu sakata hii. Kwa hivi sasa wapinzani sasa wanasema kesi hii inafaa ipelekwe kwenye mahakama ya kitaifa ya jinai. Mtazamaji, mzaha mzaha mwishowe hutumbua usaha. Tunaangalia matamshi ambayo yalitamkwa na mbunge wa Homa Bay Peter Kalume ambayo yamepelekea hadi kuitwa na mamlaka ya NCIC kwenda kujieleza, tukio ambalo limeongeza mambo mengi kwenye sakata hili la usalama nchini Kenya. Lakini kwa hivi sasa bado tunaambiwa kuwa Peter Kalume hajajitokeza kwenye mamlaka ya NCIC. Na ndipo niko hapa kwenye bustani ya Jeevanjee nikitaka tu kutangamana na wananchi ambao sana sana wanajiita wenyewe kama bunge la wananchi, kujaribu kujadili swala hili la usalama nchini Kenya. Pengine tutaka kujua huu usalama ambao saa hii unazidi kudhoofika kila siku utakuwa wapi kwenye uchaguzi mkuu mwaka wa 2027. Nimekaa tu na wenzangu wawili hapa, nina kikao changu, niko na Bwana Geoffrey, vile vile niko na Bwana Gerald, na watatupatia hisia na maoni yao kuhusu hali ya usalama nchini Kenya. Karibu sana kwenye runinga za KTN.
Asante.
Na pengine nitaanza na wewe, nitakushikia tu hata usiwe na wasiwasi. Tuangalie tathmini ya tukio hili ambalo lilitokea kwenye kaunti ya Homa Bay. Pengine baada ya hayo yote yaliyotokea, je, wewe una maoni ama hisia gani kuhusu usalama wa Mkenya nchini Kenya?
Okay, kwa majina naitwa Geoffrey ama ninajulikana kama Onyx. Kwa uongozi wa sasa tuko sasa umekithiri, umefika wakati tumeona sisi kama Wakenya hatuko na usalama ambaye ni wa kutosha, kwa sababu tukiona kama viongozi wetu wanatumia watu kuwapea silaha kwenda kupiga watu kwa mkutano ambaye ni wa viongozi, tunapata watu wanauliwa. Tunaangalia na tunasoma ya kwamba huu uongozi umefika ambaye sio uongozi tunatarajia tena hapa mbeleni. Tukipata kama viongozi wetu ndio wanatumia watu kuwapea silaha kwenda kupiga watu, tunapata kama rais wetu akifika mahali ako na mkutano wao, hatuoni kama watu hiyo sehemu yake watu wanapiwa. Lakini ukipata kama ni viongozi wa opposition, tunapata goons wako hapo wametumwa, tunaenda kusikiza vile viongozi wanatoa nini maneno yao ambao ni ya kutusaidia hapo kesho, tunapata tukipiwa hapo watu wakiumizwa sana. Sasa nikielekea huko penye ile eneo ya Wanga ambaye viongozi wetu kama wa opposition Sifuna walikuwa hapo hapo Owino, James Orengo, ambaye walifuatwa mahali pale ati kwa sababu wako opposition, ile haikuonyesha njia ya halali kwa sababu watu waliumizwa. Mama akienda kuangalia mali yake amesikia goons wanaweza pita mahali pale, mama akapiwa na gari, hatujui kama alipiwa na gari ama alipiwa na vijana. Tunaomba rais wetu kama ni rais wa hii nchi, tafadhali, hii maneno tunaona maaskari wanatembea na goons, watu wanapiwa hapo na maaskari wakiwa, Hii sio uongozi ambaye tunatarajia ikue kesho ambaye sasa tunaenda. Tunaomba hii Kenya kama rais au viongozi wanatoa maneno ya cheche ili watu walete vita kwa hii nchi. Tunaomba rais wetu mtarajiwa huyu ambaye tuko na yeye sasa, hao watu wasikwe mara moja, kwa sababu hao watu wamekuwa ndio wengine wa corruption, wanaabudu pesa zao kuonga vijana ili wapige wa Kenya ambao hawana hatia. Tunaomba rais mheshimiwa, hii maneno ambaye tunaona sasa hatufurahishwi. Hao watu wachukuliwe hatua kama kina Duale ambayo juzi ameongea maneno ambayo yanaturumu hii nchi. Tunaomba wakamatwe, wachukuliwe hatua ambaye ni kali. Asanteni sana.
Shukran sana. Tukija kwako Bwana Geoffrey, umeniambia ni Bwana Geoffrey?
Naitwa Geoffrey.
Bwana Geoffrey na Bwana Gerald, poleni. Naam, tukija kwako wewe una hisia gani kuhusu hili swala la usalama nchini Kenya kwa mwananchi wa Kenya?
Yeah. Kwa majina naitwa Gerard vile nimesema. Kwangu nimelaani hii kitendo cha kilifanyika vibaya sana kulingana na vile mambo yalipangwa na yakafanyika. Kwa kusema tu kweli, Mkenya hafai kufanya kitendo kama hicho ama kufanyiwa kitendo kama hicho. Mimi ni mtu ambaye nimekaa hii Kenya miaka mingi, nimeona Kenyatta mpaka saizi nimekuja kuona rais wetu wa tano. Kwa kweli kitendo kama hicho hakijai kuwa, na ni mapema sana watu kuanza kuuana kabla hata election haijafika. Mimi tuliangalia uongozi wenye Moi alikuwa nao. Moi alikuwa anaongoza nchi kwa mambo matatu tu: peace, love and unity, amani, upendo na umoja. Na alililia hiyo kitu sana, malipota alikuwa anaenda anasema tu amani, upendo na umoja. Wale marais wamefuata wote, tumeona kama kuna ulegevu sana upande wa kisiasa. Siasa inatumia vijana wetu kuwa kama goons. Goons ni ule mtu mwenye uwezo ukatambua ni nani, because goon, hakunanga goon kabila. Goon ni ule mtu mwenye ako idle, na vile ako idle akishapewa pesa afanye kuharibifu atafanya tu kwa sababu ashalipwa. Kusema ukweli, tangu hii mambo ifanyikane hapa Homa Bay, mkiona kama rally imepangwa inaenda pale, PS wa Interior anasema kuna usalama, ameweka usalama wa kutosha, watu walinda mwananchi wamekubaliwa kwenda pale wafanye rally yao na watoke. Kumbe nyuma yake anajua nini kinaenda kufanyika. Mtu kama Opondo Kaluma ambaye ni mbunge wa Homa Bay Town anaongea hadharani kwa kamera, anasema kwamba yule mtu mwenye atapatikana akifanya hapa one term anamalizwa. Muende kwa mahoteli muangalie kabisa, mwenye hoteli waelezee ni nani huyo wenye ame accommodate pale, huyo mtu kama si wa hapa atolewe. Na yale mambo ndio kuja kutendeka. Mapanga hao ndio walinunua. Kusema tu ukweli, unanunua mapanga sio sikate nani, miti ama ni minyazi inaona panga ama ni mtu. Na unajua vizuri sana ile eneo ni eneo lenyu. Kwa hivyo hakuna walio watatoka kule Kakamega, Vihiga wanaenda Homa Bay, ni mmoja ama wawili. Lakini watu waenda kule umati yote ni Wajaluo. Sasa Mjaluo ameua Mjaluo, Mjaluo ameumiza Mjaluo, faida gani? Jambo la pili, rais wetu tangu hii kitu ifanyike hajajitokeza alaani vikali kabisa kitendo kama hichi, amenyamaza tu, ingawaje alikuwa ametoka nchi yetu ameenda nchi nyingine, na kitendo hiki kifanyika tangu arudi. Hata kama you want to either unataka kukondem mahali penye huko, unatuma tu ujumbe. KTN iko hapa itasoma iseme rais amelaani vikali, vikali sana kitendo kama hichi, hajaongea. CS Interior Murkomen mwenyewe akasema yeye anaenda kabla na guni, na kwamba rais alimwambia kwa macho akamwambia, ah, vijana guni sasa piga viboko. Hakuna kitu inaendelea kufanyika, na hiyo kitu inaendelea kuenea. Iko siku itakuja kuwa kama Haiti, kwa sababu Wakenya watakuchoka na waseme kama hiyo ndio polisi tunatarajia, na wenyewe wanatembea na goons, polisi wenyewe ndio wanatupiga marisasi, haina maana. Kwa hivyo kila mtu ajilinde kivyake, na kila mtu akichukua silaha basi hatuna nchi.
Naam. Shukran sana. Umetaja mambo mawili hapo muhimu sana ningependa tuangazie. La kwanza umeongea kuhusu mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma. La pili pia umezungumza kuwa Kenya inaweza inaelekea kuwa kama nchi ya Haiti. Tuanze na hili jambo la mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma ambayo inasemekana matamshi yake yalikuwa tata. Na ndio hapo mbeleni nikasema kuwa mzaha mzaha mwisho hufanya nini? Hutumbua usaha. Hivi sasa alikuwa ameambiwa aende akajibu maswali kwenye tume ya mamlaka ya NCIC. Kufikia jana ilikuwa ni siku ya pili na bado hajajitokeza. Je, una maoni gani kuhusu mkondo ambao sheria inafuata nchini Kenya?
Kwa kusema ukweli, jambo kama hilo si jambo la kufanyia mzaha, kwa sababu Mtu umetamuka, tukitaka kujua kabisa NIC iko serious na tuangalie serikali yetu na polisi wetu wako serious, ingekuwa saa hizi Opondo Kaluma ako ndani, lakini ikionekana Opondo anasema kwamba mimi sina nafasi mpaka tarehe 27 ndio nitakuja niwe naweza onekana, kumaanisha kwamba ako na ujasiri kutoka mahali fulani, najua hata bila kuenda kuna I'm untouchable. Yule mtu kama Wanga ingawaje hakutamka kitu, lakini mipango yenye alipanga ingekuwa ameshafika pale ajibu mashtaka. Mbona katika wewe ndio governor wa Homa Bay na mambo kama haya imetendeka, na hata wewe mwenyewe hujajitokeza kulaani vikali, bado umenyamaza na umeenda underground. Mnamaanisha nini? Hiyo ni kumaanisha kwamba hii nchi inaendelea kukua ya kigaidi. Haya, jambo la tatu, ingekuwa ni sehemu ingine pande ya opposition, ingekuwa saizi hawa watu wameshikwa. Kumbuka ule nini wa MP wa sijui anatoka wapi huko, mwenye alikuwa tu kwa Citizen, hii media Citizen, alikuja kungojewa kwa mlango akitoka akichukuliwa. Mbona Opondo hajafanyiwa hivyo? Mbona Wanga hajafanyiwa hivyo? Kumaanisha sasa they are covered, and being covered ndio inakuja kuleta shida, kwa sababu now let me say the truth about this what happened. The Luhyas have been working with the Raila all this while for 25 years with the Raila. Raila never went in Kakamega or in Western and then was thrown stone or do anything wrong to him was not done. But now Raila is no more. For now, we are expecting that even people from Kakamega, they can walk freely in Luo Nyanza because we are just like friends and we are just like relatives all this time. But for now, you can see they don't need us. Now, if Sifuna would have been beaten in Homa Bay or died there or get injured there, hebu try to imagine what nini ingekuwa inatendeka saa hizi kuhusu kati ya Mluya na Mjaluo.
Sawa, shukran sana Bwana Gerald. Tukienda tukifunga, manake mwelekezi ananieleza kuwa muda wetu kidogo umeanza kuyoyoma. Tukizungumzia hawa watu ambaye Bwana Geoffrey hapa ametutajia ni untouchables. Tunaangazia pia hivi karibuni kulikuwa na mauaji ya yule daktari Mutiso ambaye mpaka muda huu maaskari wale ambao ndio washukiwa wakubwa hawajashikwa. Pia sasa hii kilichotokea Homa Bay inasemekana kuwa mkubwa wa wale wahuni ambaye anafahamika kama Abdi Sebu pia hajakamatwa. Tukiangalia pia mbunge wa Homa Bay Peter Kalume pia mpaka muda huu hajaenda pale ameitwa na mamlaka ya NCIC. Je, una maoni gani? Kuna watu hii nchi ambao ni untouchables?
Mimi naona ya kwamba rais sana amenyamazisha hii maneno sana, kwa sababu ukiangalia hao watu ambao ni viongozi na wanatumia magoons, kama huyo kijana ambaye alionekana hata jana alikuwa kwa gazeti, kwa sababu tulisikia ya kwamba hii maneno hata ilifikia huko juu, simu ikapigwa huko juu ya kwamba huyo aachiliwe tena mara moja. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mahali tu Kenya mahali iko kwa saa hii iko hali ya hatari, kwa sababu kila mtu atakuwa anajikinga kivyake, kwa sababu viongozi hata wa opposition wakienda mahali watakuwa wamejipanga kivyao. Sasa itapatikana ni watu watakuwa wataumia sana. Tunaona kama pale Wanga huko Homa Bay ambaye viongozi wetu wa opposition walikuwa wanaenda huko, yeye ndio kiongozi mahali pale. Huwezi sema goons walitoka mahali popote wakakuja huko, ilikuwa ni mpango ya serikali ambaye ni ya Homa Bay. Kwa hivyo hii nchi mahali iko sasa iko hali ya hatari kutoka kwa huko juu, tukiomba rais wetu ambaye ni William Samoei Kipchirchir aangalie hii maneno sana, aongereze hawa ambaye ni watu wake wa mikono ambaye wako na pesa kuliko pesa zitoke siachilie wa Kenya watu wapate na mahali panafanya kazi, hizo pesa zimepata njia ambao ni za mauaji kutumia maguni vijana wetu wa hii nchi. Ningeomba Mheshimiwa Rais, tafadhali siku moja simama ufikirie mara mbili, uweke press, uweke breaking news ili uongereze watu ambaye ni wa Kenya, ili hata hao viongozi wanatoa maneno ya chuki wachukuliwe hatua na tusikie wako ndani ndani kwa jela. Hatutaki kupembeleza viongozi wetu. Kama wanakuja na pesa, hiyo pesa tunakula na tunawapiga kesho nje. Hatutaki.
Sawa, la mwisho tu, la mwisho tafadhali, kwa sekunde chache.
Yeah, mimi langu la mwisho ni kusema tu hii nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo inapendwa sana, ni nchi ambayo ni ya sisi ambao tunapenda amani.
Chenye naomba tu Wakenya wawe kimakini sana, wasitumike vibaya, kwa sababu hii nchi ikivunjika saa hizi hatutakuwa na nchi tena. Kujenga nchi ni ngumu sana, lakini kuibomoa ni kwa dakika moja. Hii nchi imejengwa kwa miaka 60. Iwapo itabomolewa saa hizi kwa siku moja na iishe kuwe flat, kuijenga itachukua miaka ingine hata zaidi ya 100 na haitakuwa mahali penye iko. Tuliona ile kitu ilifanyika 2007, tena kurecover imekuwa vigumu. Hapa mahali penye tuko tuchunge sana nchi yetu, kwa sababu we don't want to be refugees to other countries. We don't want to be desperate. We want to be in our nation that we love, and we want our president to make sure that when he was swearing in saying that I will protect the constitution and protect the Kenyans, he has to do so to make sure that he's protecting Kenyans. No Kenyans will be injured, no Kenyan will die, no, just because of politics or the government.
Naam, shukran sana. Nilikuwa hapa kwenye bustani ya Jeevanjee nikiwa nasaidiwa tu kwenye mjadala huu na Bwana Geoffrey, vile vile na Bwana Gerald. Mmesikia Milia hapo studioni. Hivi ni vilio vya Wakenya. Wakenya wanalilia nchi yao, maana wanasema hali ya usalama inazidi kuzorota. Milia, pengine umesikia wageni wangu hapa wakizungumzia kuhusu kuna watu ambao sasa hivi wanasemekana kuwa ni untouchables. Pengine haya ni masuala ambayo yanafaa yawe kila siku yanapewa kipaumbele, tupate kujua kwa nini watu hawa ni untouchables na kwa minajili gani hii nchi inaelekea mkondo gani. Milia, usisahau wahenga wakituambia cha mkufuu mwanafuu huu au ha. Hilo ndo swali ambalo tutajiuliza kusonga mbele. Vile vile tumekuwa hapa kwenye bustani ya Jeevanjee. Mie nimekuwa wenu Fatma Chidagaya, kwa furaha narudisha kwako Milia Kisienya.
Chidagaya, asante sana kwa kutuani.